Msanii ni kioo cha jamii. Tafasiri ya kioo cha jamii maana yake mtu atazame ili ajione yeye mwenyewe. Ndio maana slogan ya shilingi tunasema mdomo koma, mdomo koma, kazi inaongea. Mdomo koma, kazi inaongea. Kwa hiyo muda mwingine tunataka tuongee kwa vitendo zaidi. Na mimi sijisifii sana, lakini kwenye haki tu tunatakiwa tuseme. Naamini kama wamenishindwa baharini hawaniwezi nchi kavu. Yaani mimi kama mamba baharini nipo, nchi kavu nipo. Na kawaida ya mimi nina kawaida ya kupiga chini, alafu utachagua wewe sasa unavimba katikati au juu. Unajua umuhimu wa chini. Yaani ukipigwa chini unachagua wewe yani. Nadhani mama zangu kwa ujumla wanajua, na tukipiga sidhani kama kuna, ukiona matatizo yote ya single mothers ujue watu walipiga chini, alafu wakaenda wakapiga tena chini. Kiufupi tunakuwa tumewapangusa, si ndio hivyo? Yaani hiyo tunaonesha tu ni namna gani shilingi tunakuja sasa kuibeba dunia. Yaani Kitanzania hapa wamenishindwa, kiukweli tu iko hivyo. Kitanzania hapa wamenishindwa kwa sababu mimi tayari nimeshakuwa sasa ndiye mwenye tasnia yangu. Sasa nimekuja kushindanishwa na wazee. Unajua kawaida ya uzee, ukizeeka unarudi utoto. Sasa wewe unabaki kuwa baba. Sasa baba anashindana na mwanawe, si maajabu haya? Akati mimi ndo natakiwa nitoe mwanga sasa nielekeze. Jamani, inatakiwa upite hapa ili uangalie. Lakini sasa nimeona ndio maana nikasema ndugu zangu, kwa sababu sisi tunachokifanya ni timu, mdomo koma, kazi inaongea. Kwa sababu siku zote mimi naamini kwamba mikwala ya kuku haimtishi mchinjaji. Yaani kuku aruke arukavyo, akifika kwenye 18 tu tunamla supu. Na ndio maana unaona kwamba watu wakioana lazima wachinje kuku. Chochote kitakachofanyika kinahusiana na sherehe lazima tuue kiumbe. Sasa sisi tunawaahidi tunakwenda kufanya sherehe. Sasa tujiulize tunaenda kuua viumbe gani? Na nimefurahi pia baada ya kuona kwamba tunaanza tarehe 16. Kuna watu watatangulia, tutaona wana play wapi, tukawapige wapi ili tuendeleze sera zao. Na siku zote mimi niwaaminishe tu, tonge la mwisho ndo linakomba mboga. Kwa hiyo tonge la mwisho ndo tunakomba mboga. Na vile vile nimefurahi kuona kwamba shilingi tunaenda kutazama kuanzia saa 3:30 mpaka saa 4, alafu ni weekend. Kwa hiyo tukiachilia mbali sisi tunaitazama sasa, media iliona ukubwa wa baba ikaona hawa ndio baba ambao kuna walalamikaji masingo mazazi wetu. Unajua shilingi kwanza ukishindana nayo inakuwa ajabu kwenye dunia. Shilingi huwezi kushindana nayo. Yaani ukiona sijui panguso, sijui wote wanatafuta nini? Shilingi. Sasa shilingi ina mfano wa baba. Baba popote kwenye dunia utamtaja tu. Yaani ulalamike mama katengwa, baba utamtaja tu. Kwa sababu ukiitwa nani utaweka jina la baba mbele. Ukizika kwenye msalaba tutaweka jina la baba mbele. Sasa cha ajabu kuona watu wanashindana na baba zao. Hiyo ndio ajabu ya kwanza. Na vile vile niseme katika shilingi tumezingatia mambo mengi kimsingi. Shilingi tumezingatia kwanza asili yetu, vile vile tumezingatia ukubwa wa Kiswahili, vile vile tumezingatia sasa maana ya kioo cha jamii. Labda nirudi hapo. Unajua ni vingi sana tumeona. Ilifika hatua mpaka tukapigwa vita hapa Bongo Movie bwana. Hata mtu ukimkuta anapanga hata awe na hasira kama jengua lazima, lakini hamkati mtu. Sasa ni vitu ambavyo tumevizingatia sana. Kwamba tukitazama sinema za wenzetu tunaona mtu akishika panga unaanza kukunja macho. Lakini Tanzania hapa ilizoeleka kisha ikabatizwa ikaonekana Bongo Movie bwana. Bongo Movie jini anakufa anazikwa na sanda alafu anafufuka na fulana na Manchester. Sasa hivi vitu vyote tumevizingatia katika shilingi. Tunataka tukafundishe sasa. Tumefundisha sana huku tukashindwa. Tumeletwa huku katika mchakato. Kwa hiyo niwapongeze Azam, hongereni sana. Na tuwaahidi pia mabalozi wa Azam kwamba mwamuzi dakika 90. Mwamuzi Dakika 90. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, niwaambie wa Afrika, tupo katika ushindani mkubwa, lakini kwetu sisi ni mdogo tu. Tunajua tunaenda kupiga wapi, wanavimba wapi, tunatibia wapi, tunamaliza. Watu wakae makini katika kuangalia shilingi. Shilingi ndiyo habari ya mjini. Kwa hiyo mimi nimetumwa kuwakilisha haya kwa sababu nimeshangaa sana. Lazima tujiulize kwanza katika shilingi. Hivi aliyetengeneza shilingi alitakiwa halipwe nini? Hiko ndio kitu cha kwanza ilitakiwa tujiulize. Unajua kuna kitu tata. Labda sijui nitaona wenzangu nao watuambie msingi wa kile walichokifanya kilikuwa kinamaanisha nini, tusije tukaona kwenye video. Unajua kwenye video tumezoea. Tunaona mtu katika video tukitazama mtu akidondoka chini kutoka katika gorofa afu yuko vile vile kwenye video. Live thubutu uone. Sasa kwa sababu tunazingatia sasa maudhui ya nchi yetu na sisi tupo kwa sababu yani wawakilishi wa Tanzania. Tunaamua kuchapa kazi. Mimi niseme tu, nisiwe msemaji sana kwa sababu nimesema mdomo koma, kazi inaongea. Kwa haya machache naomba nishukuru watu wote, nishukuru waandishi. Karibuni tutazame shilingi na shilingi inang'alang'ala. Mdomo koma.
Jinsi gani tunasonga, jinsi gani tunataabika taabika ili tuende mbele. Kwa hili Azam niwape kongole kubwa sana. Rais pale alipo anafurahi sana sana. Waziri wetu Mwakyembe anafurahi sana sana sana. Bodi ya filamu anafurahi sana sana kwa hili, kwa sababu ndiyo kazi yao kuhakikisha kwamba tasnia ya sanaa inakwenda, lakini wanajaribu kupambana wapi vijana wetu watakwenda. Hapa sasa Azam mmejibu, na ninawapongeza kwa namna ya pekee sana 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 sana. Ziko television station nyingi sana, lakini kwa upendeleo maalum mmetupatia, na sisi tunaahidi kwamba hatutawaangusha. Well, nirudi tena sasa katika Single Mom. Tumekuwa tukifanya filamu tamthilia kwa miaka mingi sana, na naamini uwezo wangu binafsi, naamini uwezo wa DOP wangu Takura, ninaamini uwezo wa JB Jerusalem, naamini uwezo wa waigizaji wote wanaoigiza katika Single Mom. Nina uhakika tutakuwa number 1 kama ilivyokuwa naahidi. Labda tuizungumzie kisa kizima cha Single Mom. Asilimia kubwa ya wakina mama Tanzania wanalea watoto peke yao. Asilimia kubwa sana. Ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kazi yetu kama wasanii ni kuhakikisha kwamba tunapeleka information, tunatibu, tunaburudisha na kuhamasisha pia.
Kimeongezeka cheo, naitwa Baba Jaden. Nachotaka kusema kitu kimoja tu. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, uongozi mzima wa Azam Media kwa kuweza kuchukua tamthilia nne kwa wakati mmoja. Unajua sanaa ilikuwa inalenga wapi? Sanaa ilikuwa inalenga kwa sababu ilikuwa haina ushindani. Chochote ambacho hakina ushindani hakiwezi kuzungumziwa. Narejea nyuma nilivyokuwa na upinzani na Kanumba, sanaa ilikuja juu sana. Kwa hiyo sanaa iko mistaki tu kwa sababu hakuna kuzungumziwa. Sawa sawa na leo ikifa Simba, manake Yanga itakuwepo. Tumeona walivyokufa Muungano na Toti nayo ikafa. Kwa hiyo kimsingi chochote ambacho hakina ushindani hakiwezi kupenya ama kuzungumziwa. Hata leo hii ukimzungumzia Diamond lazima mzungumzie na Alikiba. Huo ndio ushindani wa kimaendeleo. Kwa hiyo nawapongeza kwa lipi, wameleta tamthilia nne. Kuna Mafufu, kuna JB, kuna Ray, kuna Omari. Sasa hawa watu wanashindana wenyewe kwa wenyewe. Achana na ushindani ambao upo ndani ya Azam. Na sisi watu wa Azam tutakuwa na ushindani na watu ambao wako nje ya Azam. Kwa hiyo itakuwa ni vita juu ya vita. Mimi sina maneno mengi. Madebe kasema mdomo koma, kazi ongee. Lakini ameongea kuliko hata kazi inavyotakiwa kuongea. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi, Rich naye kasema sisi tutakuwa namba moja. Mimi sisemi tutakuwa namba ngapi, ila Watanzania wanasema tutakuwa namba ngapi. Niwashukuru sana, nisiwapotezee muda wenu. Mimi sina maneno mengi ya kuongea. Mimi kazi yangu ndio itaongea. Asanteni, nawashukuru sana.
Asante sana, asante sana. Kwanza kabisa majina yangu naitwa Jimmy Mafufu, Rais wa mtaa. Vyeo vyangu mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha waigizaji Tanzania. Kwa hiyo hapa nazungumza na wanangu ninaowalea kila siku. Kabla sijasema kuhusu Azam, wakati mzungumzaji wa kwanza anaanza kuongea ambaye anamwakilisha Omar ambaye ndio producer wa Shilingi, mimi kama mwalimu wa sanaa nilielewa tu kwamba hii itakuwa ni series ya kimwambao mwambao kwa aina ya maneno anayoyatumia. Mdomo koma, kazi iongee. Niwashukuru sana Azam Media. Azam Media